Yes, rais wa nchi ya Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Bola Tinubu, yeye amewazawadia wachezaji wa kikosi cha Nigeria, kila mmoja amemjengea nyumba katika jiji la Lagos baada wao kumaliza nafasi ya pili katika michuano ya AFCON. Sasa nyinyi taifa lenu, wachezaji wenu waliporudi wamepewa zawadi gani? Hilo sisi wala halituhusu, lakini kile ambacho kinatuhusu sisi na wewe ni kuvuna pesa kwa kucheza Data Pesa. Sasa jinsi ya kushiriki na kuingia kwenye draw na kupata hiyo pesa ni kama hivi. Baada ya kujua jinsi gani ambavyo unaweza ukashiriki na ukapata pesa, basi ni wakati wewe sasa wa kufanya hivyo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Pembeni yangu hapa nipo na mchambuzi Godlisten MURO. Kubwa ambalo tunaenda kuliangalia ni swala zima ambalo lilikuwa likiongelewa kuhusiana na uwanja ambao umetumika leo katika mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Uwanja ambao upo Mbweni unaojulikana kwa jina la Meja Jenerali Isamuhyo. Mengi yaliongelewa kuhusiana na uwanja, lakini hatimaye game imepigwa na Simba wamecheza. Godlisten MURO, kabla ya mechi mengi yaliongelewa kuhusu uwanja.
Naam. Kabisa.
Wengine wakatamani uwanja huu game isichezwe, lakini hatimaye game imechezwa.
Yes,
Kwanza kubwa zaidi ambalo watu walikuwa wanatilia mashaka kuhusiana na ule uwanja ni kipi ambacho labda ulikiona?
na ni kwa sababu unajua JKT walianza ligi wakiwa wanatumia uwanja wa Chamazi.
Yeah.
Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiwa hosting team, kwa maana zikiwa timu za nyumbani zinatumia uwanja wa Chamazi, alikuwa Azam FC wenyewe, Young Africans, JKT pamoja na KMC. Na KMC nafikiri ni zile nyakati ambazo uwanja wa Uhuru ulivyofungiwa. Hii kwa JKT nafikiri timu nyingi za majeshi mara zote wanakuwa na viwanja vyao ambavyo vinakuwa labda kwenye kambi zao ama kwenye mazingira ambayo yanashabihiana na shughuli zao. Ndio maana nakumbuka kina Ruvu Shooting walikuwa Mabatini wakati huo.
Yeah.
Lakini kama unakuwa kuna uwanja mzuri unaweza kuhost mechi katika mkoa ambao wameweka tuseme makao makuu hasa ya kimichezo ya taasisi za kijeshi. Unaona Prisons kuna wakati alikimbia Nelson Mandela pale Rukwa, kwa sasa yuko Sokoine.
Yeah.
Sokoine sio kwamba yuko ndani ya kambi ya jeshi, lakini ni kwa sababu iko eneo ambalo timu inapatikana.
Sababu.
Polisi Tanzania walitumia ushirika Kilimanjaro, na nyingi nyingi nyingi, Mashujaa wanatumia Lake Tanganyika.
Shirika. Yeah.
Lakini nafikiri JKT waliamua sasa kurejea kwenye makazi yao ambao wamekuwa wakiyatumia mara kwa mara. Uzuri kwa sababu hizi timu zimeunganishwa sasa hivi zimekuwa ni timu za kinchi, za kitaifa, kwa maana sasa ulikuwa unasikia JKT Ruvu, lakini ukisikia JKT Tanzania wana uwezo wa kuhakikisha wanatumia uwanja katika mji wowote ambao watausaiti kama ni sehemu ya nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wako katika zile kanuni na taratibu za uendeshaji wa ligi hasa kwenye upande wa timu ya nyumbani. Lakini ishu kubwa ambayo Katalambula umekuja nao bwana Joseph Nesiri Katalambula ni kwamba mazingira yale ya uwanja ambao si friendly sana, kwa maana ya haufahamiki labda na mashabiki wengi na hautumiki mara kwa mara kwenye mechi za ligi kuu za ngazi hiyo.
Sahihi. Yeah.
Ulitumika nafikiri kwenye hizi playoff mbalimbali zilikuwa zinatokea kama JKT na Prisons wakati ule ligi daraja ya kwanza ndo kabisa, lakini ni uwanja ambao ulikuwa hautumiki sana kwenye hizi mechi zenye kiwango cha juu.
Playoff ya ligi daraja la kwanza huko. Yeah.
Na sio tu kwamba labda JKT versus Namungo au versus Coastal, dhidi ya timu kutoka Kariakoo ambao tunaamini popote hizi timu mbili zinapokwenda huwa zinachukua crowd kubwa sana, yani kiwango cha juu sana cha namba ya mashabiki. Kwa hiyo wamejiridhisha kwenye maeneo yale muhimu. Unajua kwenye uwanja kuna zile facility muhimu, eneo la kuchezea, kwa sababu sheria namba 1 kati ya zile 17 za IFAB.
Yeah.
IFAB ni ile International Football Association Board. Inaundwa na watu 8, wanne wanatoka umoja wa UK pale katika nchi za Scotland, England, Wales na Northern Ireland, na wanne wanatoka FIFA.
Yeah.
Wale namba 1 wameweka sheria ya kwanza ni uwanja.
Uwanja.
Wameandika the field of play, yani uwanja wa kuchezea.
Okay.
Kwa hiyo namba 1 tutaangalia kile, je, unakidhi nyasi zake, urefu wake, Ardhi ile, players watacheza very sure, players watacheza wakiwa comfortable.
Unamlinda mchezaji. Yeah.
Namba mbili, sio sheria sasa, tunaongelea ndani ya facility za uwanja kwa ujumla.
Facility. Yeah.
Labda majukwaa, ukitazama inaweza kuwa sio majukwaa makubwa ama mengi, sehemu za kukaa mashabiki unaweza kuona eneo kubwa ni eneo la kusimama. Ndio pale sasa watu walishtuka kwamba
Walishtuka.
mechi kama hii inachukua watu wengi, watakaa maeneo gani?
Yeah.
Lakini tumekuwa tukishuhudia sisi wenyewe kuna mechi za ligi ambazo zimeendeshwa katika viwanja ambavyo kuna eneo kubwa sana watu wanasimama.
Tukishikilia hapo watakaa eneo gani?
Naam. Naam.
Kama tunavyojua miongoni mwa vitu ambavyo klabu wanaingiza pesa ni kuhusiana na gate collection.
Very sure.
Lakini ukiangalia uwanja ule nimeangalia nimeona wanaingiza watu kama 4,000 hivi. Kibiashara imekaaje? Kwa nini wasingeenda labda Azam ambao wanachukua zaidi ya watu 10,000, na kwa Simba pengine wangejaza hata uwanja wa Azam? Kibiashara uone kama wamejibana hivi.
Unajua, of course football ya dunia sasa hivi ni ya biashara. Ni football ambayo watu wanataka kutengeneza profit, faida kubwa.
Yeah.
Lakini kuna wakati biashara unayotaka kuifanya inaweza ikakuingiza hasara kubwa pia. Kwa hiyo unaweza ukaiquit, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nitakuambia ni vya muhimu ni kwamba pale Azam Complex Chamazi, hizi timu hazikwendi kucheza bure.
Okay.
Yaani ukisikia Yanga ana host match, JKT ana host match, KMC ana host match pale, haendi kucheza bure, anaulipia uwanja na kuna gharama kubwa. Labda wameona tunaweza tukatumia gharama zile tunazokwenda kulipia viwanja ambavyo tunakwenda kama sisi wenyeji, japokuwa vinamilikiwa na timu zingine.
Yeah.
Kwa nini hiyo gharama tusije tukaboresha eneo la kuchezea?
Eneo la kuchezea.
Kwa nini tusiboreshe eneo la vyoo? Kwa nini tusiboreshe miundombinu ya maji ya kumwagilia nyasi? Kwa nini tusiboreshe kwenye eneo labda la parking? Kwa nini tusiboreshe labda kwenye eneo la miundombinu ya umeme na kadhalika, ili labda matangazo kwa njia ya televisheni na radio yanapofanyika watu wafanyie kazi katika eneo sahihi.
Kazi ni safi.
Kwa hiyo wakati mwingine sio zaidi ya kutengeneza tu faida. Wakati mwingine unafanya kitu kinachoitwa linear programming. Linear programming ni kutumia njia za kihisabati kung'amua wapi naweza kutengeneza faida na wapi naweza kupunguza hasara.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye business hautengenezi tu faida. Kuna wakati unapambana kupunguza gharama. Kwa hiyo hata wakati mwingine unaweza sema yes, wangefaidika kwa idadi ya watu, lakini kumbuka ni timu za taasisi, hujui mifumo yao ya ukusanyaji wa mapato, ni mataasisi makubwa ya kijeshi.
Upo vipi? Sahihi.
Imagine hujui mifumo yao ya utengenezaji wa fedha za kuendesha hivi vilabu iko katika system gani, lakini wao wanafahamu iko perfect, ndio maana wanasajili players na wengine ambao sio wanajeshi. Tena kundi kubwa ni players wanaotoka katika vilabu vingine.
Yeah.
Una kina Nasoro Maulidi, kina Dilunga, kina Ndemla, unawalipaje? Kina Sixtus Sabilo, kina Kichuya.
Kichuya.
Maana una system zako ambazo ziko strong. Lakini hatutaki tu kupoteza gharama kwenye maeneo ambayo tungeweza tukamudu wenyewe. Ndio wakati mwingine mambo yanakuwa hivyo. Lakini eneo la gate collection umeliongea kwa kiasi kikubwa na kwa ubora, lakini bado gate collection nafikiri kwenye vilabu vyetu bado vinategemea sana hizi mechi kubwa, Simba na Yanga.
Mechi kubwa.
Na kwa JKT nafikiri wao waliliona. Lakini kuwapeleka Isamuhyo ni kuonyesha kwamba tuko confident na maskani yetu. Tunataka pia na watu wetu wa eneo hili waone tunavyoweza kuhost mechi, na kama bodi ya ligi kupitia kamati zake za ukaguzi wa viwanja na ufuatiliaji wa maendeleo ya viwanja wamejiridhisha, why not? Ndio maana nikakupa mfano, kuna viwanja vimechezeka mechi za ligi na vinachezeka havina majukwaa kiasi hicho.
Yeah.
Kwa mfano uwanja wa Mbarali Estate, Highland Estate wa Mbarali kule wa Ihefu, unaweza kuona majukwaa machache, lakini eneo kubwa pia kuna eneo watu wanasimama wanatazama.
YF. Wanasimama.
Tena hapo wamejitahidi sana, wanafanya kwa ubora pale Ihefu.
Yeah.
Lakini tazama Manungu, Manungu kuna majukwaa mangapi? Ukitazama nyuma ya goli, nyuma ya goli na upande opposite na jukwaa kuu, kote watu wamesimama.
Watu wamesimama.
Kwa hiyo inaweza isiwe kesi kubwa sana, japo tunatamani tufike katika kiwango ambacho wala hata kama hivi viwanja ambavyo vinamilikiwa na CCM, hivi sijui Kambarage, sijui Sokoine, Mandela, Liti na kadhalika, walau watu wako comfortable watatazama mechi wakiwa wamekaa.
Liti.
Mechi uwanja ukifurika capacity ikawa exceeded, yani wakazidi ile capacity, ndio utaona wanasimama kwenye zile running tracks na kadhalika. Lakini binafsi naona mazingira ya kuchezea kama yalikuwa bora na hakuna mwalimu aliyelalamikia kama ilivyotokea kwenye mechi ipi hapa tulipiga mechi Mwalimu alilalamikia uwanja mechi ya Simba na Tabora.
Mechi ya Simba na Tabora, mwalimu wa Tabora.
Yes, ile mwalimu wa Tabora Goran Kapunovic.
Naam.
Lakini kama ukiona hakukuwa na malalamiko hayo kwenye pitch, hili linalokuja la mashabiki inabakia kwenye hosting team. Wale wenyewe kwamba mlitaka faida, hapana, si labda tulitaka tuihost mechi ya kiwango hichi katika uwanja wetu. Tulitaka labda tuonyeshe ambacho tunaweza tukakifanya hata kwa kiwango cha juu dhidi ya timu yenye historia kubwa labda na mafanikio. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa cha muhimu. Lakini kama eneo la kuchezea linatoa product sahihi. Kumbuka kabla ya hiyo hatuongelei tu Simba wali assess vipi kwenda kucheza uwanja ule, labda kupeleka na wenyewe mawazo yao, nini kifanyike, kwamba sawa tutakuja na nini na nini, na watu wao wamekwenda kukagua, sawa tunaweza kucheza.
Mawazo.
Lakini kuna eneo mama namba 2 ambao hilo ndilo la generate pesa kubwa. Hapa ni kwenye wamiliki wa haki za matangazo.
Matangazo.
Kuna mambo mawili, kuna wamiliki wa haki za matangazo ya audio kwa maana ya radio.
Yeah.
Kuna wamiliki wa haki za matangazo ya video kwa maana ya TV, television ile rights.
Television. Yeah.
Wale nao pia si wanahusishwa? Yes, uwanja utachezeka ni huu. Je, mtapata quality ya production yenu katika upande wa audio na video? Yes, wamesaini ndio tutapata. Sio?
Yep.
Wakimiti kwenye zile agreement zao, why not kisipigwe? Ndio maana unakuta mechi inapelekwa pale. Kwa hiyo kikubwa ni wao wenyewe waliokuwa wana host mechi JKT walijiridhisha kwa kiwango gani? Je, waliassess faida ama kupunguza gharama ya kwenda kulipia kwenye viwanja vingine? Ama wangeweza kaenda hata kwenye viwanja hivi vinavyomilikiwa na serikali ama vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Na serikali.
Lakini yes, tunaweza tukaenda labda Dodoma, tunaweza tukapiga mechi labda Jamhuri Morogoro, lakini cost zile kwa nini tusizihamishie hapa zikasolve mambo mengine?
Dodoma.
Kujua changamoto gani itakuwa imetokea, hiyo ni kusubiri siku 3 4, tutaona labda hichi hakikuwa hivi hichi hakikuwa, lakini so far kama imepigwa mechi katika very comfortable area, nafikiri mimi kwa kuiona kwa macho, sikuwa uwanjani, unatazama tu kwa television, unatazama kwenye picha za kamera, mimi nilikuwa naona ni picha ambayo iko best, kwa sababu namba moja kwenye mchezo wowote, unajua mchezo ni nadharia pana, eh?
Kwa television. Okay. Yes.
Ukisikia kuna mechi fulani Man City anacheza na Barcelona, unajua mechi inaanzia wapi? Ile fixture inavyopangwa, hiyo ni mechi.
Inafahamu. Yeah.
Watu wanavyojipanga kununua tiketi, hiyo ni mechi.
Mechi.
Referees wanavyojiandaa kwa ajili ya mechi, matajiri na mabosi wanavyoingia gharama kuiandaa mechi, hiyo tayari ni mechi inachezwa.
Mechi.
Capacity ya uwanja ina, yani yote. Lakini product ya kwanza ni wale wanaokwenda kukuonyesha kwenye zile nyasi, kwa sababu maandalizi yote, kamera, pesa imemwagika, usafiri, vyakula, ni wale wanaume 22 wanacheza kwenye watoto wa mjini wanaita kapeti liko sawa, tupate ile product inayotoka pale.
Ambao wapo ndani. Test nzuri.
Ile ikiwa beta, wewe unaruhusiwa kukitwanga hata kama mashabiki watakuwa ni 2000, mashabiki 1000 kabisa, Yusuf.
Unakitanga fresh. Simba wana uwanja wao Mo Simba Arena ambao upo Bunju.
Naam.
Nadhani mechi kadhaa zimechezwa za Simba Queens.
Kirafiki.
Hata mechi za kirafiki pia zimechezwa ya.
Yeah. Za wao, yes, Simba wenyewe yeah.
Hakuna somo lolote walipata pengine na wao labda watumie uwanja kwao, maana tumeona walitumia uwanja wa nyumbani, uwanja CCM Kirumba waliutumia kama uwanja wa nyumbani, lakini taarifa ziliendelea ambazo wao si rasmi, lakini watu wanaongea kwamba waliomba uwanja sijui Zanzibar. Kama uwanja ule umetumika ambao leo hawezi mechi zao kuzichezea Bunju Arena pale.
Amani Waisamuro. Unataka kunichonganisha na wana Simba Bwana Yusuf.
Maana kelele zimekuwa nyingi, viwanja vitengenezwe na nini.
Unanichonganisha. Nafikiri una wazo zuri, tena wazo pana sana, lakini ni mawazo ambayo miaka nenda rudi yanazungumzwa.
Yeah.
Unajua hivi timu kubwa zipate uwanja, ziwe na mahala sahihi pa kuchezea, labda ikifika dabi kubwa ndio ifanyike kwa Mkapa ama na kadhalika, lakini ni process.
Kwa Mkapa.
Wao pale walipofika, nafikiri kuna mambo mengi sana unaweza kusema wamerudi nyuma, kwa sababu kwa timu zilizotimiza juzi, wenzao walitimiza miaka 89. Maanake hawa Simba unajua ni wamezidiwa tu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo watakuwa 88, si ndio?
8.
Yaani haitakuingia akilini kuona timu inafikia kuwa ni umri wa babu ambaye ana vizazi vitatu ama viwili mbele yake, yani mtoto wajukuu vitukuu yuko katika eneo hilo.
Babu. Sahihi. Vitukuu.
Nafikiri kwao imekuwa hivyo labda kwa sababu uhakika wa kupata mahali ya kuchezea imekuwa ni rahisi.
Yeah.
Tutaenda kwa Mkapa tutacheza, Uhuru tutacheza, viwanja hivi vingine vya mali ya serikali tutacheza.
Mm. Mm.
Shida iko wapi, sio?
Mm.
Lakini standard ndio kitu cha muhimu. Je, standard ya uwanja wa Bunju iko better kuhost mechi ama ni kwa ajili tu ya viwanja vya mazoezi? Hata Europe sio kila kiwanja unaokiona kina hadhi ya kuchezeshwa mchezo, kwa sababu nimekwambia mambo mengi, pichi ichezeke, kuwepo na maeneo sahihi kwa ajili ya waandishi wa habari, zile media room, sio?
Mm. Mm.
Kuwepo na mifumo sahihi labda ya umeme, kucontrol mambo yote yanayoendelea wakati wa mchezo, kabla na baada, mifumo ya maji, mambo mengi kama hoteli, sijui parking, watu watakaa wapi.
Umeme. Mm. Parking. Mm.
Ni swala mtambuka, ni swala lenye mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo kuhost vile, ukiona kama Isamuhyo amehost, huenda kuna vitu wamemiti.
Mm.
Ukiona Simba Sports wanaweza kama senior team hawaoni bado kuna umuhimu wa kuhost pale, kuna vitu huenda hawajamiti.
Mm.
Yani kuna vitu hawajavifikia ambao wanahisi kabisa hivi hata ukipeleka proposal ni ngumu. Lakini ile ni timu kubwa, ingependa icheze katika uwanja ambao wakihosti wao basi ni uwanja ambao una uwezo wa kuaccumulate watu wengi, mashabiki wengi waione timu yao ina perform.
Mm.
Leo wamekwenda Isamuhyo kwa sababu wao walikuwa ni away team, wameikuta JKT ni home team, wameamua JKT tutaweza.
Home team. Yeah.
Lakini Simba Sports, Young Africans na kadhalika ni timu ambazo zingependa kucheza katika nyakati ambazo achana tu na gate collection, ni timu ambazo zinaingiza fedha kwa wadhamini, matangazo ya biashara na kadhalika.
Mm. Mm.
Lakini wao wako tayari kucheza katika eneo ambalo mashabiki watakuwa tu wamesimama, mashabiki wengi ya robo tatu itakuwa wamesimama kuliko robo ambao wamekaa.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinakamilika kufanya uwanja uweze kwenda katika mechi muhimu.
Mm.
Je, wanampa mazingira mazuri mrushaji wa matangazo ya television ama ya radio na kadhalika.
Matangazo.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi ambavyo vitampa uhakika yeye kuhost kwenye uwanja wake, lakini bado kila kiwanja kina standard.
Yeah. Mm.
Kuna kiwanja standard yake ishia kuwa tu ni cha mazoezi.
Cha mazoezi.
Wale Real Madrid pamoja tunakuwa na viwanja viwili vinavyoweza kufaa kwenye mechi rasmi, kwa maana Estadio Santiago Bernabeu Yeste pamoja na Estadio Alfredo Di Stefano, lakini wana viwanja karibia 9 special kwa mazoezi tu, lakini viwanja hivyo sio vya mazoezi, vinachezeshwa na timu za wanawake, timu za vijana, ile La Fabrica, ile academy yao, kuna wale La Castilla wanaweza wakautumia.
Mechi rasmi. Bernabeu. Mm. Mm. Yeah. Jana. Mm. Akastia.
Yani, lakini bado watakwambia ni hadhi ya mazoezi pamoja na ubora wote ambao kwa nchi zetu ungesema uwanja ambao umekamilika kutumika.
Mm. Hadi ya mazoezi. Mm. Mm.
Barcelona ukiacha Estadio Camp Nou, kuna uwanja wao wa mazoezi unaitwa Ciutat Esportiva Joan Gamper, unaandikwa Joan Gamper, lakini Kihispaniola unatamkwa Joan Gamper.
Yeah. Compare.
Ukitazama ni uwanja ambao umekidhi kila kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini wao special for training, ni kwa ajili ya mazoezi tu, na ndo vilabu vingi sana barani Ulaya ama Afrika.
Training. Mm. Viko hivyo. Mm.
Ahali tu hawa kina Zamalek Misri, sio kina Wydad, wana maviwanja ambao kwa hapo ungesema da, bwana hii timu inaenda kumhost mtu kabisa.
Mm.
Lakini yes, lakini bado tunasema uwanja wa mazoezi na uwanja wa mechi ni vitu viwili tofauti kutokana na demand ya vitu vingi.
Viwanja vipi vya kutosha? Ni vitu viwili tofauti.
Mazoezi unaweza ukasema tu okay, na waandishi wangu wa habari wa timu Katalambula, Labani na Brian James na Sisco, wao wanajua mazingira yao ya kazi.
Mm. Eh.
Sisi ndani ya uwanja wa mazoezi tutachukua vitu muhimu kwa ajili ya kuvikeep kama records za mazoezi ya timu.
Mm.
Lakini ukisha kwenda kuhost match utawapata waandishi wa habari na media zinazokuja kufanya coverage ambazo ni zaidi ya wale unaowamiliki ndani ya timu yako. Tayari hapo ni maswali na kichwa kinauma, sio?
Mm.
Nitasema leo nitatakiwa kuhost mashabiki kadhaa tu kwa sababu leo ni open training, tutafanya mazoezi ya wazi na mashabiki wetu enjoy kuja kuona timu ina train.
Ya wazi.
Lakini itakapofika kwenye mechi, sio tu mashabiki wako, watakuja mpaka wale wapinzani wako, watataka, wamelipa kiingilio, watatamani akae angalie mechi kesho.
Mm. Wapinzani. Mm. Kuna siku nilikuwa pale Bunju, nilikuwa naangalia mazoezi ya Simba. Kulikuwa na wazee fulani hivi, nikasema kwa nini Simba wanashindwa kujenga uwanja? Ule mzee aligeuka afu akaniambia mbona AC Milan na Inter Milan hawajajenga uwanja? Nikasema nitakutana na MURO, ni shabiki wa AC Milan. Ni kichaka ambacho ameamua kujifichia au kwa nini pia timu yako AC Milan hamjajenga uwanja?
Hapana, unajua kwa mfano Associazione Calcio ama AC Milan ama Rossoneri, kwa maana ile jezi yao nyekundu na nyeusi, Inaweza isiwe kesi kubwa sana kwa sababu wakati mwingine kuna makubaliano.
Mm. Milan. Mm. Na nyeusi.
AC Milan na Inter uwanja wa San Siro ama sometimes Giuseppe Meazza, Inter akiwa nyumbani.
Unabadilika majina tu.
Yes, nafikiri ule ni uwanja wa Manispaa ama jiji la Milan na ni icon. Unajua kuna vitu ambavyo vitaendelea kubakia kushikiliwa kwa sababu labda vimebeba historia, vimebeba tamaduni, lakini pia vimebeba faida ambayo inapatikana mara kwa mara. Na project ya uwanja sio project ya kawaida. Ndio maana unaona hata wale Hellas Verona na Chievo Verona wanatumia uwanja mmoja.
Uwanja mmoja.
SSC Lazio na AS Roma watu wanatumia uwanja wa nyumbani mmoja, Stadio Olimpico. Yaani ni vilabu vingi tu duniani vinafanya hivyo. Hata wale Wydad Athletic Club Casablanca na Raja Casablanca wote wanatumia Mohamed wa tano.
Casablanca. Watano.
Yaani ni mambo ambayo yapo duniani na si Tanzania tu, kwamba labda Simba na Yanga wanatumia kwa Mkapa, si ndio? Si Coastal Union na African Sports wanatumia Mkwakwani, Toto Africans, Tupisa Lindanda pamoja na Pamba wanatumia Kirumba, si ndio?
Wanatumia Mkwakwani. Pamba, CCM Kirumba.
Ndugu zako wa Tabora walikuwa Milambo FC, kina Rhino Rangers wanatumia pale Ali Hassan Mwinyi. Nafikiri ni wakati mwingine ni mazingira pia, access ya baadhi ya vitu vimekamilika. Kuwa na uwanja wako my friend sio kitu ambacho kinakuja tu overnight, utawaza, utaamka.
Nimeona hata kocha wako Mzee Wenger kujenga Emirates kutoka Highbury.
Unakumbuka kutoka Highbury ni project ambayo ilibidi
Yeah. Istisha hata baadhi ya sajili kubwa zipungue.
ihusishe, yes, na ihusishe pia support kubwa na company kubwa ya makampuni yanaweza kuwekeza. Lakini kwa AC Milan tu nikudokeze kitu, wanakwenda kwenye project ya kujenga uwanja ambao sio tena wa manispaa. Wao wawili wanaenda tena kushirikiana kuendeleza utamaduni, na ile project inaitwa Cathedral.
Wao wenyewe.
Yani ile project inaitwa The Cathedral, ndo mradi unaokuja wa uwanja mpya wa Internazionale Milani na AC Milan ambao utakuwa ni uwanja mpya.
Okay.
Sasa project inasuasua kwa sababu inasemekana kwa sasa kila mmoja anajaribu kupropose jina lake ndo likae kwenye uwanja.
Jina lake.
Kwa wakasema tutulie kwanza. Yes.
Kwa maana kumbe hata Simba na Yanga wanaweza wakaungana wakatengeneza uwanja wa kwao.
Inategemea pia na mzizi wao mkubwa wa upinzani. Unajua upinzani ni kitu kikubwa sana. Wao kuja kujoin kutengeneza uwanja mmoja inawezekana, lakini si process rahisi kiasi hicho. Kwa sababu ndio itakuja haya haya tuna propose jina letu uwanja wetu labda uitwe Mwananchi Arena, huu uitwe Msimbazi Arena, mnakutana pale muite nini?
Msimbazi Arena.
Lakini kwa sababu wanakutanishwa na Lupaso Benjamin Mkapa, ndio maana wote unaona wanaenjoy, wanacheza kwa Mkapa, maisha yanakwenda.
Bado hapo shida hapo kwenye rangi hapo. Wacheza. Maana kuna siku wakati uwanja unaboreshwa zikatembea picha bwana viti vyekundu.
Naam. Unaelewa sasa? Yes, kwa hiyo ni tofauti kama Bayern Munchen unaonaga wakicheza Allianz Arena inawaka labda red, lakini kuna timu inaitwa 1860 Munich nao wanatumiaga sometime arena pale, utakuja kwa rangi zake.
Arena.
Lakini je, itakubalika dimba moja kuna siku lawaka kijani na njano, kuna siku lawaka red? Sasa mkikutana panakuwaje? Anyways, lakini nafikiri ni point ambayo inazungumzwa mara kwa mara, lakini project ya uwanja sio kitu ambacho ni overnight cha kulala tunakuamka.
Ya, ni Godlisten MURO huyo ambaye ameelezea masuala mazima kuhusiana na uwanja, lakini pia tumegusa Simba na Yanga. Je, ni wakati sahihi wa wao kuwa na uwanja ama kushirikiana kujenga uwanja mmoja? Mengi sana ameongea, nikisema na mimi niongeze yangu nitakuwa nimeharibu, au sio bwana?
Naam.
Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa na Godlisten MURO. Nikusii, endelea kucheza Data Pesa kwa sababu watu wengi wanavuna pesa kuanzia 50,000 na kuendelea. Mpaka siku nyingine tena.